Gilly Bonny Online TV.
Wanafunzi wa mataifa ya Afrika Mashariki wanaosoma nchini Ukraine nao wameathirika vile vile, na kwa msingi huo, muda mfupi uliopita nimezungumza na Msabaha Salum Msabaha ambaye ni mwanafunzi wa Kitanzania aliye katika chuo kikuu cha Sumi kilichoko mji wa Sumi, mashariki mwa Ukraine, na kwanza nilitaka kujua hali yake jumla pamoja na wanafunzi wengine wa Kitanzania huko ikoje?
Kiujumla, wanafunzi wote tuliopo huku Sumi ni wengi sana na sote tupo salama, hakuna aliyedhurika physically. Na nje pia bado mazingira yapo salama. Wanafunzi wana uwezo wa kwenda kwenye supermarket za karibu, zipo wazi kwa muda mfupi alafu zinafungwa. Kwa hiyo mtaani kuko salama, ingawa chuo kimetoa recommendation kwamba hakuna haja ya kutoka bila sababu za msingi. Kwa hiyo mtaani nje pia watu ni kidogo sana, wanafunzi tupo ndani, tunajaribu kujihami pamoja na kutafuta namna. Ndani ya mji wa Sumi kuko salama, lakini ukitoka nje kidogo tu ya mji hali sio nzuri, tumekwama kwa kweli, hakuna namna.
Kwa hiyo unamaanisha huko hapo mlipo mapigano hayajafika?
Mapigano hayajafika, hatukuyaona kwa macho, lakini tunasikia sauti, hasa mida ya jioni, tunasikia sauti za mabomu, tunasikia sauti za risasi. Mfano usiku wa jana palizimwa taa mji mzima, taa za mitaani zilizimwa zote. Hatukufahamu nini kilikuwa kinaendelea, lakini baada ya hapo tukaanza kusikia milio ya risasi, na inasemekana pia kulikuwa kuna drones zikienea katika anga za Sumi. Kwa hiyo hali ni hiyo.
Unajihisi vipi wewe mwenyewe sasa hivi yani?
Kwa kweli sio mimi tu, lakini wengi wetu hapa tuna wasiwasi. Mapigano yalipoanza hatujui nini kufanya, kila njia ambayo tunatafuta inakwama kwa kweli. Vikwazo ni vingi, risk ni kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye amerelax kusema kweli, lakini kila dakika tunajaribu kutafuta shughuli mbalimbali tunafanya, tunatafuta chakula tunakula, tunaambiana maneno mazuri ili kupunguza panic.
Wewe mwenyewe binafsi labda una mipango gani? Unawasiliana na familia?
Mimi binafsi nawasiliana na familia, tunajaribu kupeana nguvu, kutiana moyo, kuombeana dua. Kwa kweli kwa sasa mpango wangu mimi ni kubaki salama, kuangalia afya yangu na pia kuangalia na wenzangu na kuunganisha wote kwa pamoja, tukae katika maeneo salama. Hakuna namna nyingine, hakuna uwezekano wa kutoka nje ya mji wa Sumi. Kuna mvurugu sana, na pia njia ya treni ambayo ndio inasemekana ilikuwa ni salama, kwa sasa pia Sumi imesita. Kulikuwa kuna maharibiko ya railway. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni kubaki salama, kuendelea kuwa na afya, kutulia akili na kujua nini tutaambiwa kutoka kwenye ubalozi.
Mna mawasiliano na ubalozi?
Kweli mawasiliano tunayo, na hivi punde tumewasiliana nao, wamesema wapo kwenye kikao, wanafanya maongezi kujadili ni namna gani ya kututoa hapa, na sisi kama wanafunzi tunaendelea pia kutafuta taarifa mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wengine wa mataifa mengine na hatua ambazo wanazichukua, ili tuweze kushirikiana na viongozi wetu na ubalozi tuweze kulitatua hili tatizo, yani tuweze kukwamuka hapa tulipokwama. Kwa hiyo wametuambia kwamba watatuarifu punde tu wakimaliza kikao chao ambacho kinaendelea sasa hivi.
Alikuwa ni Msabaha Salum Msabaha, huyo mwanafunzi katika chuo kikuu cha Sumi huko mashariki mwa Ukraine, kama nilivyozungumza naye hapo. Tukizidi kusonga mbele, hotuba ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz imeashiria enzi mpya si tu kuelekea mahusiano kati ya Ujerumani na Urusi, bali pia katika sera yake ya ulinzi. Hotuba hii imetolewa wakati mwafaka kabisa, anasema mhariri mkuu wa DW Manuela Kasper Claridge katika maoni yake yanayosomwa studioni na Lilian Mtono.
Hotuba hiyo kuhusu Ukraine ambayo kansela Olaf Scholz aliitoa mbele ya bunge siku ya jana ilionekana kuwa iliyojaa mamlaka na ambayo ilikuwa na ujumbe wa wazi kwamba hatimaye ilihitimisha zile zama za kujiuliza na mashaka, lakini pia siasa za kuchukua hatua za kujikongoja. Ujerumani hatimaye inapeleka silaha nchini Ukraine na kuwekeza pakubwa kwenye jeshi lake. Hatua hii inaashiria mwanzo wa enzi mpya na uhalisia ambao kansela mwenyewe aliurejelea mara kwa mara. Serikali ya muungano ya Ujerumani imejitanabahisha kwa msimamo wa wazi dhidi ya uvamizi wa Urusi.
Hatimaye washirika wa muungano wa kujihami wa NATO na hususan wa mataifa ya Baltiki sasa wanajua wanasimamia wapi na Ujerumani. Yapo mashaka kwamba Urusi inataka kuyalazimisha mataifa hayo kuingia kwenye himaya yake ya ushawishi pamoja na Ukraine. Scholz ameweka wazi kwamba Berlin haitaendelea kulivumilia hilo na itasimamia kwa dhati wajibu wake kwa NATO. Ama kwa hakika huu ni wakati mwafaka baada ya Ujerumani kujihusisha tu na mazungumzo na makubaliano ya kisiasa. Hata hivyo, na hili ni la msingi mno, maridhiano kati ya Urusi na Ujerumani kihistoria yanasalia kuwa nguzo muhimu ya siasa za Ujerumani kama Scholz alivyosisitiza. Hiyo ilikuwa ni ishara muhimu kwa watu wa Urusi ambao kwa namna yoyote ile hawaungi mkono hatua ya Rais Vladimir Putin ya kuivamia Ukraine. Maandamano katika majiji kadha ya Urusi yanathibitisha hilo. Lakini tusijidanganye wenyewe, anasema Manuela Kasper-Claridge. Enzi hii mpya ya Ujerumani itakuwa ghali na pengine ya maumivu makubwa. Jeshi la Ujerumani linajiandaa kupewa euro bilioni 100 za ziada kwa mwaka huu tu. Urusi nayo huenda ikatengwa katika mfumo wa uchumi wa dunia. Kupanda kwa bei ya mafuta, vizuizi katika usambazaji na anguko la wastani katika biashara ya malighafi ndiyo yanatarajiwa kuwa athari za mwanzoni kuanza kushuhudiwa. Ujerumani itatakiwa kujiandaa yenyewe. Serikali italazimika kuchukua hatua za haraka kuonyesha namna taifa linavyotakiwa kukabiliana na hali hiyo na kueleza matokeo yake, lakini pia mshikamano na upinzani. Kinachotakiwa hapa ni kushikana pamoja, lakini bila ya kupuuza mijadala ya ukosoaji. Ni haki kwamba Ujerumani hatimaye inaunga mkono hatua za kuzifungia benki za Urusi katika mfumo wa kimataifa wa malipo wa SWIFT, lakini katika hili pia kuna haja ya athari hizo kuzungumziwa. Kuna uwezekano pia kwamba usambazaji wa gesi kutoka Urusi hadi Ujerumani nao ukasimama, kwa sababu bila ya SWIFT haitawezekana kulipia gesi hiyo. Hatua hii hatimaye itawahakikishia raia wa Ukraine kwamba Berlin iko tayari kufanya zaidi badala tu ya kuupeleka kofia ngumu 5,000. Ni ujumbe muhimu kutoka kwa kansela na serikali yake ya muungano wa Social Democrats, Kijani na Waliberali.
Na tukamilishe uchambuzi wetu huu na ripoti hii kutoka Kenya ambapo watu 8 wameuawa na wengine kujeruhiwa akiwemo afisa wa polisi kufuatia shambulizi la wahalifu kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na Baringo nchini Kenya. Mauaji haya yanajiri huku serikali ya nchi hiyo ikishikilia kwamba ina mikakati thabiti ya kulinda usalama. Mwandishi wetu kutoka Nakuru Wakio Mbogo ana taarifa hii.
Hali bado ni tete katika maeneo ya mpakani mwa Elgeyo Marakwet na Baringo ambapo watu 8, wawili kati yao wakiwa watoto, waliuawa kufuatia mapigano kati ya jamii mbili za eneo hilo. Afisa wa polisi aliyekuwa akishika doria ni kati ya majeruhi walioripotiwa.
Watoto wengi waliuliwa wadogo wadogo wenye walikuwa wanaenda kuchunga ng'ombe huko, sababu wanaendea hiyo maji. Sasa kwa huku tena hakuna nyasi. Ile nyasi tunatumia ni ile iko upande wa Kerio Valley huko.
Hiyo vita ilianza kitu kama saa 7:30 tukasikia, na unajua jana ilikuwa siku ya soko ya Jebelion. Sasa tukapata ng'ombe yote imechukuliwa.
Kufuata ng'ombe, tukafuata ng'ombe mpaka hapo juu kidogo. Wenye walikuwa mbele ng'ombe wakasema ng'ombe imepita hata kwa kambi nyingine ya askari hapo, ya sijui ya jeshi ama ya nini Mogila hapo.
Kamishna wa kanda ya bonde la Ufa Maalim Mohamed amekanusha madai kwamba zaidi ya mifugo 1,000 waliibiwa kwenye ghasia hizo. Ametaja baadhi ya vigezo vinavyotatiza operesheni za kiusalama eneo hilo kuwa mila na tamaduni za jamii hizo.
Lakini tumekuja kujua na kugundua ya kuwa baadhi ya wazee wanaibariki, kuna matapiko fulani wanafanya vijana kwenda kufanya mambo kama hii.
Watetezi wa haki za binadamu eneo hilo wanaendelea kulalamikia kuwa mashambulizi ya mara kwa mara yametatiza uthabiti wa kijamii, shughuli za kawaida za kiuchumi na yameathiri hali ya masomo, ikizingatiwa kuwa baadhi ya wanafunzi wanatarajiwa kuanza mitihani yao ya kitaifa katika muda wa wiki moja ijayo. Kamishna wa kanda Maalim Mohamed amesisitiza kuwa operesheni ya kuwapokonya raia silaha haramu bado inaendelea eneo hilo. Amesema matumizi ya polisi wa akiba wanaoelewa na kufahamu hali na maeneo hayo vyema zaidi ni mikakati walioiweka na tayari wameshayasajili majina ya watu 80 kwa Wizara ya Usalama wa Ndani.
Tumeanza utaratibu, tumeandika majina, tumefanya vetting. Ujue NPR za zingine huwa wanafanya makosa wenyewe, wanahusika na uhalifu. Kwa hivyo lazima tufanye kujua ni kina nane wanaweza kuaminika kuwamiliki silaha waweze kusaidia wananchi katika hizo sehemu.
Na tumepeana majina 80.
Siku ya Jumatano viongozi hawa wanatarajiwa kukutana kutathmini hali ya maeneo hayo yaliyoathirika na ukosefu wa usalama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.